Nyinyi Wakamba na sisi watu ya pale mlimani, we are cousins. Kweli ama uongo? Sisi ni makazini, si makazini? Makazini wakiongea iko makosa? Tukiungana iko makosa? Tukitafuta serikali pamoja iko makosa? Sisi tumeenda hasara kubwa sana kwa sababu makazini hatukuwa tunaongea. Sasa tumejuana na kusema makazini wakae pamoja. Mko tayari? Tushikane, tufukuze Kasongo, tufukuze yeye. Unajua sasa ametumana hapa Ukambani, anatuma mtu ya standard 6 ati kusomea Kalonzo. Ni madharau, si madharau? Sasa wewe Kasongo, hata kama unataka kusomea huyu kiongozi, huyu wako na PhD, alikuwa waziri, amefanya, alikuwa amekuwa vice president, ni kiongozi anaheshimika. Wewe unatuma mtu ya standard 6 ati akuja amsomee. Ni madharau, si madharau? Na unajua hii serikali ya Kasongo shida yake, kwa nini tuko kwa shimo? Advisors ya Kasongo wawili, moja ni ya standard 4, ingine ni ya standard 6. Si lazima tumepata hasara? Sasa ndio wamekuja hapa Ukambani wanazunguka na pesa. Wacha nichanue nyinyi, nichanue nyinyi, nimchanue. Alikuja pale kwetu kwa mlima, tukampangia, si anabeba pesa na magunia na inatolewa na container na ile forklift, pesa ako na mingi ile ameiba. Sasa tukasema pale kwetu ndovu hawezi zikwa na pembe, lazima tung'oe alafu tuzike ndovu, si ndio? Ndovu tutazika, hatutazika? Tung'oe pembe, tusing'oe? Muko tayari? Sasa anapangiwa baada ya 2 weeks anakuja hapa. Sasa mpango ni hii, si anakuja uongo? Ni muongo, si muongo? Si atakuja kudanganya nyinyi? Sasa nyinyi Wakamba mchanuke, msikubali kusikiza uongo bila kulipwa vizuri, si ndio? Tumekubaliana? Sasa pale kwetu tulisema kusikiza uongo kabla hujatoka nyumbani, chifu amekuita na mzee ya mtaa, kwanza anakuachia 2,000 nyumbani, ndio ukuje usikize uongo. Hapo tumekubaliana. Kupigia yeye makofi unaongeza 1,000.